أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asharatu Asbabi Liinshirahi Sadri, sababu 10 ambazo sababu hizo ni kwa ajili ya kukunjuka kwa kifua. Na darsa iliyomalizika tulimaliza sababu ya pili, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika asababu thalithu, sababu ya tatu, tahsilu ilmi nafi', kuipata elimu yenye manufaa na kuzidi mtu kusoma baada ya elimu ambayo kwa Allah amemruzuku. Kwa maana mja kila ambavyo atakapokuwa yeye ni mwenye kudumu katika jambo la kusoma, akawa anaendelea nalo jambo hilo, ndivyo ambavyo kifua chake kinavyokunjuka na ndivyo kifua chake kinavyokuwa kisafi na kinajaa wepesi katika kuyaendea mambo mbalimbali. Na kwa upande wa pili kwamba kila mja ambavyo atakapokuwa ni mwenye kuwa mbali na jambo la kutafuta elimu, basi ifahamike kwamba mja huyo ndivyo anavyokuwa ndani ya kifua chake dhiki inavyokuwa inaenea, au anavyokuwa yeye ni mzito katika kifua chake na wepesi unakuwa uko mbali na yeye. Kwa hiyo ni msingi au ni sababu miongoni mwa sababu zilizokuwa muhimu sana, ni sababu miongoni mwa sababu zilizokuwa muhimu sana, miongoni mwa sababu ambazo mtu yampasa shikamane nazo. Anasema Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, anasema fakullama zada tahsilu al-abd min al-ilmi ash-shar'i, basi kila pale ambapo mja atakapozidi kuipata elimu yenye manufaa, atakapozidi kutokana na jambo la elimu yenye manufaa almustamaddi min kitabillahi azza wa jalla wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, elimu ambayo inayotolewa katika kitabu cha Allah, kadhalika vile vile ikawa inatoka katika kitabu, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwega wake ikawa ni kitabu cha Allah, na sunna za Mtume. Kwa maana elimu hiyo ifungamane na kitabu cha Allah, ifungamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zada inshirahu sadrihi, basi mja huyo ndivyo anavyozidi kule kukunjuka kifua chake kunakozidi. Kwa hiyo ikiwa wewe umefungamana na masala ya elimu kiudhati, kiukweli kabisa, na ikawa una ihtimamu ambayo ilikuwa kubwa katika kusoma kwako, ukawa si mtu ambaye mwenye kufanya uzembe katika kusoma kwako, ukawa una nini ile syllabus yako ya masomo, ile manhaju dirasa uko nayo, na umejiwekea barnamij ambayo itakayokuongoza katika kusoma kwako, basi ikawa hiyo inakuongoza na inakufikisha pahala palipo pazuri. Wewe kila ambavyo utakapokuwa wapiga hatua katika kutafuta kwako elimu na waendea yale ambayo elimu inakuongoza kuyaendea, basi kifua chako kinakunjuka na kinakuwa ni kisafi na kinakuwa ni chepesi, na Allah hukitia baraka na Allah hutia nuru katika kifua hicho, kwa sababu tayari umeshikamana na jambo la elimu, elimu ya kumtambua yeye Allah ni nani, elimu ya kutambua sheria zake Allah, elimu ya kutambua makatazo yake Allah, elimu ya kutambua ya halali, elimu ya kutambua ya haramu, elimu ya kutambua yale ambayo yalikuwa ni mubaha kufanya na yale ambayo yalikuwa ni makruhu kuyafanya. Basi ikiwa kwamba wewe umefungamana na jambo hilo la kutafuta elimu, fahamu kwamba kifua chako kitakuwa ni chenye kukunjuka, na Allah atazidisha kukupa ufahamu ambao ulikuwa ni mzuri, atazidisha kukupa uelewa ambao ulikuwa wasawa, atazidisha kwako wewe maarifa ambayo mtu mwingine atakoseshwa maarifa hayo, kwa sababu tayari wewe unajitahidi katika upande wa kutafuta elimu. Wazada salahu halihi, na mja huyo huzidi kutengenekea kwa hali yake, hali yake inakuwa ni yenye kutengenekea, kwa maana hali zake zote huyu mja zitakuwa ni zenye kutengenekea, hata akionekana kwamba hali yake ni duni mno ya kimaisha, lakini katika upande wa nyanja za elimu humtoi wala humbandui na wala humpeleki kombo, bali amefungamana sawa sawa, ameshikamana sawa sawa. Huyu ni mja ambaye hali zake zote ni zenye kutengenekea, hata za kimaisha vile vile zitakuwa ni zenye kutengenekea, walau baada hin, hata kwa muda mbele kidogo, lakini kwa kuwa kwamba kiukweli tena amesimama kiudhati tena lillahi tabaraka wa taala, akawa anasoma kwa ajili ya Allah, kujiondoshea ujinga yeye mwenyewe na kuwaondoshea ujinga wengine, kadhalika kuinusuru dini ya Allah na kunusuru amri zake Allah na makatazo yake. Huyu hali zake huwa ni zenye kutengenekea, kwa sababu Allah hatomuacha kuwa katika hali hiyo. Falilmu, basi elimu, fihi rif'atul abdi, elimu endapo kwamba mja atakuwa nayo ndani yake kuna rif'atul abdu, kuna daraja ambayo mja yuko nayo, daraja yake mja na kunyanyuliwa kwake kifadhila na kiubora na kiutukufu, basi ni kule kufungamana kwake mja na jambo la kutafuta elimu. Na ikiwa kwamba amelikwepa jambo la kutafuta elimu, huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mjinga, ajhalu nas bidinihi, ni mtu ambaye alikuwa ni mjinga katika watu ambao walikuwa jinga katika jambo la kuijua dini yake. Hata akionekana kwamba yeye ni profesa, amefikia PhD, akafikia na vyeo vingine vya kielimu za kidunia, lakini ikawa katika elimu ya dini hayuko nayo, huyu ni mtu ambaye ajhalu nas billahi wa bidini llahi subhanahu wa ta'ala. Wa saadatuhu, na jambo la elimu ndani yake kuna saada yake mja, utukufu wake mja, na hadhi yake mja, na heshima yake mja, na yale ambayo yatakayomfanya kwamba huyu ajulikane kwamba ni mja ambaye alikuwa na heshima, ni mja ambaye ana nidhamu, ni mja ambaye ana utu, ni mja ambaye Ana hali ambazo binadamu wote wakimuona wanamkubali kwamba huyu tunaweza sisi kumpa majukumu moja mbili tatu, na akaweza kutuongoza katika njia iliyokuwa sawa. Tunaweza tukampa uimamu, tunaweza tukampa uadhini, tunaweza tukampa yeye awe ni kiongozi, tunaweza tukampa kwamba yeye awe ni mtu ambaye anaongoza familia yetu au anaongoza sehemu miongoni mwa sehemu, na atafanya uadilifu katika kuongoza kule na mengineyo katika yale ambayo yalikuwa ya sawa. Kwa hiyo hata watu wa kijiji watakuangalia, watakuzingatia kwamba huyu tumejenga msikiti sisi hapa na tulimtoa ende akasome. Sasa watakuwa na kuchunguza wewe, je, katika kusoma kwako una elimu umeipata? Ndiyo, elimu kaipata huyu. Je, huyo mtu ameelimika kutokana na elimu aliyokuwa ameipata? Amefungamana na yale ambayo elimu inayomtaka mtu awe nayo? Matokeo yake ikionekana kwamba kweli umefungamana nayo, watakuchagua wewe ndio uwe kiongozi wao katika kijiji kile na katika ile sehemu ambayo wewe unaotoka. Lakini ikiwa kwamba elimu umeipata lakini adabu mbovu, ndio mmoja katika maulama wanasema alilmu bila adabi kanaru bila hatabi, elimu bila ya adabu basi sawa sawa na moto bila ya kuni. Je, moto huo utawaka? Ndio maana yake moto ukawa unawashwa bila kuni utawaka? Mwingine anasema ndiyo utawaka, kwani gesi moto si moto? Moto na unawaka ule, kwani kwa kuni? Simeelewa, hawaki kwa kuni, lakini kuna vitu ambavyo vimefanyiwa mbadala wa kuni. Hiyo gesi ndio kuni yenyewe, simefahamu. Ukiitoa gesi washa pale uone kama itawaka. Haiwaki, kwa maana kuni ni kitu kipana sana, na vingine havitumii gesi, vinatumia nini? Mafuta. Lakini vikiwashwa vyawaka, ndio kuni zenyewe. Simeelewa. Kwa hiyo alilmu bila adabi kanari bila hatabi, elimu bila ya adabu. Kwa maana ikawa mtu ana elimu lakini afungamani na adabu za elimu, hana adabu kabisa katika kutafuta kwake elimu, hana tawadhu, hana jambo ambalo la kujifungamanisha yeye na Allah katika kusoma kwake, akasema kwamba mimi nisome na nitangulize kumtanguliza Allah, huyu mtu atakuwa kama moto ambao unawaka bila nini? Bila kuni. Jambo ambalo lilikuwa la shida sana na jambo ambalo lilikuwa baya sana. Na wakati huo mioto yote ilikuwa ikiwashwa kwa kutumia nini? Kuni. Wa falahuhu fi dunyahu wa ukhrahu, na ndani ya elimu ndiyo kuna mafanikio yake mja ya duniani, katika dunia yake na akhira yake. Kwa maana kule kusoma kwako elimu, basi elewa unatengeneza mafanikio yako ya duniani na akhira. Kusoma kwako wewe ukawa kwamba unajitahidi katika kusoma kwako, fahamu kwamba unatengeneza akhira yako na dunia yako, kwa maana unatengeneza dunia yako na akhira yako. Usizembee wala usiwe na tasahul, wala usiwe ni mtu ambaye unachezewa na shetani na akakufanya shetani usihudhurie katika majalis ya ilmi. Sema wewe, jiambie wewe, ikiwa hujahudhuria katika vikao vya elimu, sema kwamba mimi naiharibu dunia yangu na akhira yangu kwa kutokuhudhuria katika majalis ya ilmi. Na kule kuhudhuria kwako ndiyo unatengeneza dunia yako, kadhalika ndiyo unatengeneza akhira yako kwa kuhudhuria katika majalis ya ilmi. Wa nurun wa dhiyaun li tariqihi, na ndani ya elimu kunapatikana nuru na kunapatikana mwangaza Katika ile njia ambayo mja anayoipita na ile njia ambayo mja inayomuongoza, kwa maana kwa kule yeye kushikamana na elimu, kusoma dini yake, basi ndani yake, ndani ya elimu hiyo kuna nuru na ndani yake kuna mwangaza kwa ajili ya kuipita ile njia yake. Sasa ikiwa kwamba huyu mja njia yake anayoipita ndani yake hajafungamana na elimu, huyu anatembea katika njia ambayo yenye giza totoro. Kwa maana mtu ambaye alikuwa yeye hakupita katika sehemu ambayo ikawa katika kupita kwake sehemu hiyo ameshikamana na elimu, huyu kupita kwake katika sehemu hiyo anahesabika kwamba anapita katika giza totoro. Hata pakionekana katika udhahiri wake pana mwangaza, tena taa zinapiga kwa ukali sana kiasi ambacho pakitupwa sindano basi inaonekana, ila kiuhalisia, kiundani sehemu ile ni giza. Kwani jamani, katika sehemu za starehe za kuasiwa Allah na watu kupoteza nyakati zao, ni sehemu ambazo zinakuwa zina giza. Katika sehemu ambazo kuna magoma, sehemu ambazo watu wanafanya machafu ya kumwasi Allah, miangaza ipo tena ya hali ya juu kabisa. Tambua sijui kaja mwimbaji fulani na atakuwepo katika uwanja wa Amani saa 2 za usiku. Ukiangalia uwanja wa Amani, ukipita wewe kwa nje barabarani, utakuta kuna nini? Mataa makali yanamulika. Sasa pale kweli pana nuru? Kweli pale pana mwangaza? Mwingine anasema ndiyo, mataa yote yale, giza linatokea wapi? Pale hapana mwangaza wala hapana nuru, pale pana giza. Na pale ikija gharka haitozuilika, itaangamiza tu moja kwa moja, kwa sababu ni sehemu ambayo anasonani Allah kwa yale ambayo yanafanyika pale. Yale ambayo yanafanyika pale ni mambo ambayo anaasiwa Allah. Kwa hiyo sio sawa kwa sababu ya mwangaza huu tunauona tukasema kwamba pana mwangaza, wakati kwamba lile linalofanyika pale ni jambo la kuasiwa Allah. Kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah huwanyanyua wale ambao waliokuwa wameamini, minkum, miongoni mwenu wanyanyua daraja, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao waliokuwa wamepewa elimu Allah huwanyanyua daraja ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Kwa maana mwenye elimu yeye ataishi katika sehemu hiyo na atakuwa katika hadhi hiyo. Kadhalika vile vile atakuwa katika mazingira ambayo mwisho wake utakuwa ni mzuri. Na elimu ina fadhila nyingi, ndugu zanguni, elimu ina fadhila nyingi sana, na miongoni mwa fadhila zake elimu, kuanzia kutafuta kwake elimu hiyo mpaka wewe umefika kuondoka duniani, kaa kwamba elimu ulipita katika misingi yake hasa ipasavyo, tangu kusoma kwako mpaka ukafikia pahala ukafa, wewe umefungamana na jambo la elimu, ukawa huko mbali nalo jambo hilo, bali uko nalo karibu mno, basi wallahi na fadhila kubwa sana, na wewe utakuwa ni mwenye kusemwa vizuri. Leo tunawasoma maulama wangapi? Tukisema qala al-Imam al-Albani tutasema rahimahullahu ta'ala. Tukisema qala al-Imam al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Tukisema qala al-Imam Ahmad Shakir tunasema rahimahullahu ta'ala. Tukisema kwamba qala al-Alama Ibn Baz, al-Imam Ibn Baz, tunasema rahimahullahu ta'ala. Tukisema qala al-Sheikh Ibn Uthaymeen, al-Imam Ibn Uthaymeen Tunasema rahimahullahu ta'ala, yani humtaji alim min ulamai ahli sunnati wal jamaa, yoyote yule isipokuwa kwamba huambiwa rahimahullahu ta'ala, kwa sababu amefanya juhudi kubwa sana ya elimu na amefanya kazi kubwa ya elimu. Kwa hiyo alimu yoyote yule ambaye alikuwa ametangulia, huyo ana fadhila kubwa sana, na kwa ile elimu ambayo alikuwa ameitanguliza, ametanguliza sautiyat, sauti, yani ametanguliza elimu ya kisauti, watu wakawa wanasikiliza zile darsa zake, watu wakawa wanasikiliza ile mihadhara yake, watu wakawa wanasikiliza hutuba zake na minakasha yake alikuwa ameifanya, ikawa wamestafidi. Kwa hiyo ameacha sadaqatul jariya. Kadhalika ikawa yeye amefanya nini? Ametunga vitabu, akaondoka duniani. Huku nyuma ameacha muallafati na adida, ameacha tungo nyingi sana zikawanufaisha umma wa Uislamu na Uislamu kwa ujumla, akautia nguvu. Huyo kuondoka kwake duniani bado anahesabika kama yupo duniani, na faida yake inakuwa ni kubwa sana. Sasa hebu iangalie hii faida, faida ambayo ilikuwa kubwa sana kuliko hata mja kupewa dunia na kila kilichomo katika nini, katika dunia, ikiwa kwamba wewe umepewa elimu, na hakuna amali ambayo ilikuwa ina fadhila kubwa sana kuliko jambo la elimu. Na ndio maana ukamkuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ubora wa juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ubora, pamoja na ubora ambao Allah alimfadhilisha, lakini kwa elimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameifikisha, hakuna hata kiumbe mmoja atakayemfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, achilia mbali mabora mengineyo. Kila unamuona ana elimu, basi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo alomfikishia elimu. Kwa hiyo kwa jambo hili tu inatosha kujua kwamba Mtume ni mbora kuliko viumbe wote, akishaunganisha na yale ambayo Allah alikuwa amemtukuza nayo. Sasa ndiyo maana ikawa kwamba wale waliokuwa wamesoma ndio warithi wa mitume, kwa sababu wao wanaifanya kazi ya mitume. Kwa hiyo jambo la elimu lina fadhila kubwa sana, jambo la elimu lina daraja kubwa sana. Naam, Sheikh akaendelea kusema wa huwa ma dhalika, na yeye pamoja na hayo, jannatun, yani kwamba na hiyo elimu, ma dhalika, pamoja na hayo, jannatun, ni pepo, yaishu fiha talibul ilmi, anaishi ndani yake mwanafunzi mwenye kutafuta elimu. Wa rawdatun muzhiratun, na ni bustani ambayo ilikuwa ni nzuri yenye kutoa maua ambayo yalikuwa ni mazuri tena yenye kupendeza. Wa bustanun muthmirun, na ni bustani vile vile yenye kutoa matunda. Yajidu fihi bahjatahu, anakuta ndani yake ile furaha yake, wa unsahu, na liwazo lake. Kwa maana mwenye elimu au elimu siku zote mtu akiwa ameshikamana nayo na akafungamana nayo, basi huwa ndani yake yule mja hukuta vitu ambavyo vilivyokuwa vya furaha na humpa vitu ambavyo vilikuwa vya kheri. Na kila wewe utakapokuwa wasoma wasoma, ndivyo ambavyo utakapokuwa kwamba unafikia katika level ambayo ilikuwa ni nzuri sana katika upande wa elimu na katika upande wa kule kusoma kwako. Na msomaji wa kweli anakuwa hachoki katika kusoma kwake, lakini yule ambaye alikuwa kuna uvivu kwake huyu hata asome vipi, ikiwa kwamba nia yake ni mbovu na hakuwa kwamba mwenye kushikamana kiukweli katika jambo la kusoma, huyu kusoma kwake kutakuwa ni kubaya sana na atashindwa njiani, atakuwa ni mwenye kushindwa njiani katika kusoma kwake, kwa sababu elimu inahitaji Inahitaji jiddi wal ijtihad, inahitaji juhudi. Elimu inahitaji juhudi ya hali ya juu. Wa rahatahu, na vile vile atakuta ile raha yake. Wa saadatahu, na atakuta utukufu wake katika bustani hiyo na katika pepo hiyo. Wayaqtifu fihi min atayibi athimar, na atachuma katika bustani hiyo na katika pepo hiyo matunda ambayo yalikuwa mazuri. Kwa maana katika bustani hiyo atachuma yale mazuri katika matunda. Wasunufi al-azhar, na katika maua ambayo yalikuwa ni mazuri mno sana. Kuna miti mingine inakuwa hiyo inatoa maua na maua yake ni mazuri sana, kiasi ambacho ikitoa maua basi huwa sehemu ile yote ile inatoa harufu ambayo ilikuwa ni nzuri mno, tena rangi ya kibichi kabisa, yani harufu yake ni harufu ambayo ilikuwa ni nzuri mno, na ile sehemu ukiingia ya kibichi imetawala pale, na harufu ambayo ilikuwa ni nzuri mno. Miti mingine inakuwa inatoa matunda ambayo ilikuwa ni mazuri mno. Sasa elimu mfano wake ni bustani, bustani ambayo yenye miti mizuri, miti ambayo inatoa matunda mazuri, miti ambayo inatoa maua mazuri. Mwanafunzi anaishi katika bustani hiyo, anachuma hapa, anachuma pale, anachuma pale, katika zile sunufi athimari wal azhar, katika zile mbea za matunda na zile mbea za maua, huwa anakuwa mwenye kuchuma ataibi thimar, matunda yale yaliokuwa mazuri mazuri huwa anachuma. Walihadha, na kwa ajili hii, najidu jamaatan, tunawakuta sisi kundi min alulamai, katika wale wanachuoni, sammau musannafatihim, wameziita zile tungo zao, wakazipa majina zile tungo zao, fi ulumi sharia, katika elimu ya sheria, bima ya'taqidunahu, kwa yale ambayo wao wanaitakidi, min wasfin lihadha alilm, kutokana na wasfu kwa ajili ya elimu hii. Tunakuta wengi katika wanachuoni wamezipa jina tungo zao katika zile elimu za kisheria kwa yale ambayo wao wanaitakidi katika kutoa wasfu na katika kuonyesha sifa na hadhi na utukufu wa hii elimu. Anasema ka raudhati al-uqalai, utakuta wanachuoni baadhi yao utakuta wanaita vitabu vyao wanaita raudhatu al-uqalai, yani bustani ya watu wenye akili, yani humo kumejaa masala ya elimu. Yani kitabu hicho wanakiita raudhatu al-uqalai, bustani ya watu wenye akili. Kwa maana wale ambao wenye akili ni watu ambao wao wanaishi katika bustani, bustani ambayo ina kila aina ya matunda na kila aina ya mimea, kadhalika vile vile wa bustanu al-arifin, na ni bustani ya watu ambao walikuwa watambuzi. Bustanu al-arifin, bustani ya watu ambao watambuzi wenye kumtambua Allah. Na wenye kumtambua Allah ni wale ambao wenye kumsoma Allah wakamjua, al-arifuna billah, walomsoma Allah kiudhati kiukweli, wakawa ni wenye kumtambua kumjua Allah katika dhahiri na katika siri. Dhahiri zao wakamchunga Allah, na katika siri zao kadhalika vile vile wakamchunga nani? Allah jalla jalaluhu. Matokeo yake wakawa ni wenye kufanikiwa, wakafikia pahala ambapo wao wakasemwa vizuri.
Kafikia pahala wao wakafanywa nini? Wakasemwa na wakazungumzwa vizuri baada ya kuondoka duniani. Wa riyadhu salihin, na vile vile riyadhu salihin manake bustani ya wajawema, na riyadhu pia ina maana ya mazoezi ya wale wajawema. Wa raudhu albasim, raudhu albasim, raudhu vile vile ni nini? Bustani, yani jamu ya raudhatu, yani bustani nyingi. Kuna jamu nyingine unakuwa unaondosha taa tu, ile taa unakuwa unaiondosha, yani neno inawezekana mwisho wake kuna taa wewe ukaondosha, sio maneno yote lakini kuna maneno maalum ambayo ndio jamu zake naondosha hizo, na baadhi ya jamu kwa maana waone wenyewe Arabu wanatumiaje, na wewe ndio uende, sio kwamba wajiendea tu wewe mwenyewe ukawa watunga tu, hali ya kuwa haikubaliki katika lugha. Kama wale watu ambao walikuwa wamepewa maneno wayabadilishe wapeleke katika Kiarabu, sio? Wakapewa kazi za nyumbani, wakapewa kiti, meza, wakasemaje? Wakaona Waarabu ni watu wa aini aini, kwa wakaona waseme tu kiasi mea kofia, maanake hata sehemu haingii aini, lakini pia italazimishwa. Amekwea, ameruani, yaani kwamba zikawa aini aini zinatawala, sababu anajua kwamba hawa ni watu ambao wa aini aini yaani maji pia wapeleke kwa lugha ya Kiarabu, kwa hiyo wakasema ma'i, simefahamu. Kila neno ambalo wao wanapewa basi wanajua kwamba hapa ni aini tu, kisha tia aini hapa tayari ishakuwa Kiarabu. Sasa tusiwe sisi kama hao. Kuna pahala kwamba tusome tujue kwamba haya ndivyo ambavyo yalivyo na ndivyo elimu inavyoongoza, na kuna sehemu kwamba Waarabu wenyewe lazima tuwasikie wale ambao walikuwa fusahau wanatumiaje, umefahamu? Na wewe ndio ufanye nini utumie. Kwa mfano mtu anawezekana akaambiwa jazakallahu khaira, Allah kulipe khairi, basi utamsikia yeye anakwambia wa anta kadhalika, anakwambia wa anta kadhalika, na wewe vile vile. Yani Kiarabu ukitafsiri wa anta, na wewe, kadhalika vile vile. Sasa ukisema wa anta kadhalika, na wewe vile vile, na huyu amekwambia jazakallahu khaira, Allah kulipe khairi, wa anta kadhalika, manake unakusudia na wewe Allah kulipe khairi vile vile, lakini kwamba vile ambavyo alivyokuombea wewe khairi na wewe unawambia na wewe vile vile, maana na wewe Allah kulipe khairi. Sasa kwa nini ukaweka anta? Simefahamu hii wao, maanake unaunganisha ile dua ile wao la atf, unaunganisha ile dua, simefahamu kwamba ile dua alokuombea na wewe vile vile unamwombea. Sasa kilichokuwa kinaslihi pale, kinachofaa zaidi, usiseme wa anta kadhalika, kwa sababu ukisema jazaka Allahu, jazaka, ile jazaka ile kafu ni dhamiri muttasil mabni ala nini? Ala alfatha fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Simefahamu? Maf'ulun bihi. Sasa ikiwa kwamba ni maf'ulun bihi, ina maana kwamba uitafute dhamiri ambayo ya nasbu inokaa nafasi ile. Sasa anta ni dhamiru rafi, anta ni dhamiri rafi, yani anta zile anta, anti, antuma, antum, zote hizo ni dhamiru rafi. Hum, hunna, huwa, hiya, zote ni dhamiri nini? Za dhamma rafa, au zitakaa niaba ya dhamma. Maanake rafu maanake kufanya dhamma na ndugu zake na niaba zake zote. Sasa mtu akikwambia jazakallahu khaira, Allah kulipe kheri, kinachosilihi pale na kinachofaa pale wewe umjibu, ima uitikie kwanza Allahumma amin, Wa iyyaka kadhalika, wa iyyaka kadhalika, kama unataka kutia hiyo kadhalika. Lakini ukimwambia Allahumma amin wa iyyaka kadhalika au aidan, lakini sio kusema kwamba wa anta kadhalika. Na hii uslubu huu umezoleka kwa wengi kabisa, wa anta kadhalika. Haya ni makosa katika lugha, simefahamu? Katika lugha ni makosa, kwa sababu umeiweka kitu sio pahala pake. Labda sasa wewe ufanye ile jumla ambayo ulileta wewe ni jumla mpya, hutegemei ile dua aliyokuombea yeye. Simefahamu? Uifanye hii wau istinaf, kwamba sentensi yako ndio inaanza pale, na ikiwa inaanza pale basi wewe utaambia wa anta jazakallahu khaira, sio wa anta kadhalika, kwa sababu kadhalika vile vile sio. Sasa ikiwa vile vile manake kwamba hii wau ushaonyesha kwamba wau hii ni wau inaungana na ile dua aliyokuombea. Sijui tuko pamoja hapo? Kwa hiyo umwambie Allahumma amin wa iyyaka kadhalika, ikiwa kwamba amekwambia hivyo jazakallahu khaira. Na wengineo hawajui kutofautisha baina mtu akiambiwa barakallahu fik wa jazakallahu khaira, mwingine anaambiwa barakallahu fik, kashajua kwamba mimi jibu jaza, yani akaambiwa jazakallahu khaira, kashajua ajibu kwamba wa iyyaka. Sasa hiyo iyyaka hiyo ndio imekuwa katika kila kitu, yakiombwa dua kama Kiarabu basi hata atasema iyyaka tu, wa iyyaka, wa iyyaka, mpaka anabadilisha jina sasa yule mzee wa iyyaka. Sijui umefahamu? Sasa isiwe hivyo, bali ufahamu kwamba kile ambacho alichokuombea dua kipo katika mweko gani wa lugha. Kwa hiyo na wewe sasa ukiseme kwa mujibu wa ile lugha ambayo ilikuwa imetumika pale, ujibu kwa vile ambavyo unavyotakana. Kwa hiyo kwambia barakallahu fika, na wote waambia wafika barakallahu, utasema Allahumma amin wafika. Ishatosha, ikiwa kwamba uko mbele usije ukakosea. Ikiwa lugha yako ni fupi, sema Allahumma amin wafika, ikiwa amekwambia barakallahu fika. Lakini baadhi ya kata anaweza kwambia barakallahu laka, na wewe utamwambia walaka aidan. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ile lugha uichunge kwamba akakwambia kitu gani. Kwa hiyo lugha inaangaliwa Waarabu wenyewe. Kwa hiyo tulifika huko kwa kuelezea kuna baadhi ya maneno yanaondoshwa zile tau zake. Mfano samakatun. Samakatun nini? Samaki mmoja, sio? Wakiwa wengi tutasemaje? Samakun. Wakiwa wengi tutasema samakun. Zipo jamu nyingine asmak, simefahamu? Lakini tunaondosha tau tu ile. Bakaratun, nani bakaratun? Ng'ombe. Kwa hiyo wakiwa wengi unasema bakarun, simefahamu? Ng'ombe ashakuwa wengi hao, ng'ombe ashakuwa wengi. Zipo jamu zake nyingine unasema kwamba abkar, zipo jamu hizo. Na vile vile zipo jamu nyingine kwamba shajaratun. Shajaratu nini manake? Mti, sio? Kwa hiyo ukitaka kuipeleka katika wingi unaondosha tu ile taa, shajaratun unasema shajarun, ishakuwa miti mingi. Lakini pia ipo jamu yake nyingine ashjar, umefahamu? Hajaratun, hajaratu nini? Jiwe moja hilo. Tukitaka kupeleka katika wingi tunasema hajarun, mawe mengi, umefahamu? Lakini pia zipo jamu zake nyingine ahjar, na mfano hayo. Kwa mfano mengine kwamba ainabatun, yani ainabatun ni zabibu moja. Kwa hiyo ukitaka kupeleka wingi unaiondosha ile taa yake, unasema ainabun, zishakuwa zabibu nyingi sana. Mfano baydhatun ni yai. Kwa hiyo ukisema baydhun ushayapeleka kwamba yawe ni mayai mengi sana, na jamu hizi zipo nyingi sana. Hata mauzatun, mauzatun nini? Ndizi ni moja. Kwa hiyo ukiondosha ile taa ukisema mauzun, maanake zishakuwa ndizi nyingi hizo, na mfano wa maneno kama hayo. Lakini lazima maneno mengine ikiwa kwamba hayajawekwa katika wizani wa lugha ya Kiarabu, basi lazima wasikilize wale Waarabu wenyewe namna wanavyotumia yale maneno. Kwa hiyo na hapo aliposema Raudhul basim. Kwa hiyo kashaiondosha tee, asili yake ilikuwa ni raudha tu, maana yake kwamba bustani moja ile iliyokuwa nzuri, tena iliyokuwa ina hali ambayo mtu akiangalia huwa anapata furaha ndani ya moyo wake. Kwa hiyo arraudhu maana yake kwamba ni bustani nyingi, albasim zenye kufurahisha. Na hata Mwarabu anaweza akakwambia kwamba jiita biwajhi albasim, umekuja wewe kwa uso ambao wenye furaha, wenye kufurahisha. Maana yake tamko albasim. Wa ghairiha, na vinginevyo, min alasma'i, katika majina, adalati, yenye kujulisha, ala almaani, ya zile maana, allati, ambazo, qamati fi qalbi alalim, ambazo husimama katika moyo wa yule ambaye mwenye elimu, wa talibil ilmi, na yule mwanafunzi mwenye kutafuta elimu. Kwa hiyo huwa wanaandika vitabu hivyo na kwa mujibu wa majina hayo, ili mtu akiingia katika vitabu hivyo na akivisoma vitabu hivyo, basi tayari vimletee hali ambayo ilikuwa ni nzuri ndani ya moyo wake, na vikunjue ule moyo wake, viufanye ni moyo ambao ulikuwa mwepesi, ni moyo ambao wenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tijahi alilmi, katika ule upande wa elimu. Na anasema wayakfi, yatosha, fi fadli alilmi nafi, katika kuzungumzia fadhila za elimu yenye manufaa, annahu ya'khudhu bisahibihi, kwamba hiyo elimu yenye manufaa inamchukua yule ambaye alikuwa yuko nayo elimu hiyo, ila jannati naim, inamchukua kumpeleka katika pepo ambazo zenye neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Kama qala an-nabiyu, kama ambavyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu Muslim, amesimulia al-Imamu Muslim hadithi hiyo katika sahihi yake nambari hadithi 2699. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salaka tariqan, mtu ambaye mwenye kuipita njia, yaltamisu fihi ilman, akawa katika njia hiyo hana jambo jingine lolote, ikawa anatafuta elimu, elimu ambayo itamuondoshea ujinga yeye na atamuondoshea ujinga mtu mwingine. Kadhalika nia yake iwe ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, basi Allah atamfanyia wepesi mtu huyo njia ya kuelekea peponi. Hadithi hiyo imekuja katika Sahihi Muslim kwa lafdhi hiyo, lakini nje ya Sahihi Muslim imekuja kwa lafdhi nyingine. Ukenda katika Sunan ya Abi Daud nambari ya hadithi 3641, lafdhi yake nyingine imekuja man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, yoyote ambaye mwenye kuipita njia akawa ndani yake njia hiyo anatafuta elimu, salaka Allahu bihi tariqan min turuqi aljanna, basi Allah atampitisha mja huyo katika njia miongoni mwa njia za peponi. Kadhalika hadithi ikaendelea, wa innal malaikata, na kwa hakika malaika, latadau ajnihataha ridan litalibil ilmi, malaika wao huweka mbawa zao chini kwa ajili ya yule ambaye mwenye kutafuta elimu. Maanake wanaziweka mbawa zao chini kuridhia na kumwombea dua yule ambaye mwenye kutafuta elimu. Hii kutoshe kwamba mwenye kutafuta elimu ana fadhila zilizokuwa kubwa kabisa, na mtu mwenye kutafuta elimu asitake kwamba ahimizwe, ashikiliwe mikwaju, soma, fanya hivi, fanya kadha. Yaani wewe ukishakuzijua hizi fadhila, basi wewe mwenyewe utakuwa unajibidiisha mpaka wazazi watasema kwamba mimi mwanangu fulani hantabishi katika kusoma kwake, kwa sababu tayari ana ihtimamu ambayo ilikuwa kubwa sana. Wa innal alima, na kwa hakika mwanachuoni, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard, humtakia msamaha wale ambao walikuwa mbinguni wote, malaika wale humtakia msamaha yule ambaye Mwenye elimu. Waman fil ardi, na wale waliokuwa ardhini wote humtakia msamaha mwenye kusoma elimu. Walhitanu fi jawfil mai, na samaki vile vile ndani ya maji. Maji hayo sawa ikiwa bahari au ikiwa maji baridi, wote samaki wote wa maji ya chumvi na maji ya baridi wanamtakia msamaha yule ambaye mwenye kutafuta elimu. Wa inna fadla alalim, Mtume akaendelea kusema, na kwa hakika ubora wa mtu mwenye elimu ala alabidi, juu ya yule mtu ambaye mwenye kufanya ibada, kafadhli alqamari, ubora wake ni sawa sawa na ubora wa mwezi lailatal badri, katika ule usiku wa mwezi mdande. Mwezi mdande maana yake ni mwezi 13, 14, 15, ambapo ukitupa sindano katika siku ile ambayo mwezi, basi sindano unaiona kutokana na mbaya mwezi kwamba ni kali, kama masiku haya ambayo tulikuwa tuko nayo sasa hivi. Kama utatoka katika sehemu ya giza, basi utaikuta mbaya mwezi na nawiri. Na leo ala sairi alkawakibi, juu ya baki ya nyota nyinginezo. Kwa hiyo zile nyota nyinginezo kama hazipo, na hii ndiyo hali ambavyo ilivyo, kwa maana kitu kikiwa kipo mwangaza wake mkubwa kabisa, basi humurika na vile vingine vikafanywa kama havipo. Wa innal ulama, na kwa hakika wanachuoni, warathatul anbiyai, ndio warithi wa nani? Wa mitume. Wanachuoni ndio warithi wa mitume. Kwa hiyo ukiulizwa nani warithi wa mitume, basi ni wanachuoni wenye elimu. Ndio maana wao wakapata utukufu vile vile, kama ambavyo nilivyosha kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila ambaye wewe unamuona katika mgongo huu wa ardhi akesha akihesabika kwamba ana elimu, basi huyo amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ambaye unamuona wewe katika mgongo huu wa ardhi amefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume kwa daraja hii tu, kwa fadhila hii tu, ikutoshe kwamba huyu kweli ni mbora wa viumbe wote, kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa ameshushiwa wahi. Kwa hiyo wahi ule akaufikisha kwa wengine. Wa innal anbiya, na kwa hakika manabii, lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawajarithisha dinari wala dirham. Na dinar wanasema wanachuoni kwamba ni muunganiko wa maneno mangapi? Mawili. Warabu wamejua kuita hii pesa kwa jina hili dinarun. Wanasema kwamba hapo kuna dini na narun, na moto. Yaani pesa ile wameita kwa majina haya mawili, dinarun, maanake dini na moto. Yaani ukiitumia vibaya pesa itakuwa kuna moto, na ukiitumia vizuri pesa kutakuwa kuna nini? Kuna dinu. Kwa hiyo ndo akaita dinarun, yaani muunganiko wa maneno mawili, dinarun. Sisi tumefahamu maanake dini na nar, wakaita majina hayo, na dirham na dirham. Na hizi ni pesa ambazo Waarabu walikuwa wakitofautiana katika matumizi kwa zile nchi zao ambazo walikuwa wako nazo. Katika baadhi ya miji sasa hivi pesa hizo zimekwisha kutoweka, wamezibadilisha majina, wengine wanatumia riali, wengine wanatumia pesa nyinginezo. Anasema manabii wao hawakurithisha dinari wala dirham, warathu ilma, wao wamerithisha nini? Wamerithisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, basi mtu ambaye atakayechukua hiyo elimu, huyo anakuwa ameichukua kwa hadhi ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake anahimiza alhathu ala sa'i fi talab alilmi, kuna himizo ndani yake katika jambo la kutafuta elimu, kwamba watu wajitahidi katika jambo la kutafuta elimu, washikamane nalo kwa mujibu wa mtu wa wasaa wake, lakini jitahidi kwamba awe ni mwenye kushikamana nalo jambo hilo la kutafuta elimu. Yani sawa ikiwa yeye ni mwanafunzi, sawa ikiwa yeye ni mwanachuoni, kwa sababu hata wanachuoni wanasoma bado. Yani hawa wanachuoni huko duniani, basi mtu amejitengea muda maalum, yani muda huo humpati kabisa, kwamba yeye anatafuta elimu na anasoma zaidi na zaidi. Wafihi, na ndani yake wanasema wanachuoni, anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala alulama, amewafanya wanachuoni hamilina liilmi alambiyai, kwamba wao ndio waliokuwa wenye kubeba ile elimu ya manabii, hawakufanywa watu wengineo. Wanachuoni ndio ambao waliofanywa Wao wabebe ile elimu ya mitume. Kwa hiyo wewe ukiwa umejiingiza katika jambo la kusoma dini yako, elewa kwamba wewe umebeba elimu ya nani? Elimu ya mitume, na wewe ndiyo mrithi wa mitume wote, kwamba mrithi wa mitume ni wewe ambaye ulikuwa umebeba elimu ya dini. Litaktamilu almasiratu ila an yasha Allahu rafa'a alilm, nasema ili pakamilike ile njia, litaktamila almasiratu ila an yasha Allah, ili pakamilike ile njia mpaka katika ule muda ambao Allah atakaotaka wa kuiondosha ile elimu. Kwa maana kuna muda ambao Allah ataufikisha elimu ataiondosha, kama katika ile hadithi ambayo ilikuwa imekuja, inna Allaha la yaqbidu ilman intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi, katika riwaya imekuja hivyo, au min suduri al-ibad, kwamba Allah haiondoshi elimu kwa kuipokonya kutoka katika vifua vya viumbe. Wa innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulamai, na kwa hakika Allah anaiondosha elimu kwa kuwafisha wale wanawazuoni, hata idha lam yubqi aliman, mpaka Allah itakapokuwa kwamba hakumbakisha hata mwanachuoni mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sasa watu watawafanya watu wajinga kuwa ndio wanachuoni. Watakwenda watataka fatwa kutoka kwa wao, na wao watu wajinga watawapa fatwa. Fadhallu wa adallu, wao watu wajinga watapotea na watawapoteza wengine. Kwa hiyo huu ulimwengu tunakwenda nao huu ndio huko katika hali hiyo, maana yake imekuwa vurugu mechi. Unaweza ukapita sehemu ukasikia redio inazungumza masala ya dini, amewekwa mtu anazungumza masala ya dini, lakini ukasema kwamba huyu kwa nini akapewa ruhusa katika hichi kipindi azungumze masala haya? Kwa nini azungumze? Kwa sababu vile ambavyo anavyozitaja aya na vile ambavyo anavyozitaja hadithi anakosea kabisa, na hazitaji katika ule utaratibu ambao unaotakiwa. Utasema hapa ikishuka gharka inaweza katuenea sote, lakini ndio mtu anakaekwa kwenye redio huyo, anaongea huyo, tena anaongea kwa njia au kwa uso wa dini. Sasa huu ni msiba ambao ulikuwa mkubwa sana. Ukizisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utayakuta haya yamebainika katika haya mazingira ambayo sisi tunaishi nayo, yaani hii hali ipo katika jamii yetu. Nasallallahu alafia wassalam, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.